J. Cole sijui atafika Tanzania.
Ah, ni hata Bongo. Bongolendi.
Weza kaishia hapo. Si alishai kuja Rwanda? Kwenye ile basketball league, yeah?
Yeah, Rwanda Kenya mwezi kabisa, wanafanyaga ya mashindano ya NBA.
Yeah.
Kenya mwezi, unajua Rwanda sasa hizi wanatupiga kwenye swala la kuwaita international artists, wanatunyosha sana. Ile BK Arena ile ina accommodate vitu vingi sana.
Sisi ni wakina nani?
Lakini sisi tuliambiwa pia, tukaambiwa Mheshimiwa Rais anatujengea arena hapa, sijui zitakuwa mbili kama tatu inshallah.
Good.
Na mimi naomba kabla hajamaliza muda wake, akituachia mambo mawili hayo, tutakuwa tuna enjoy sana.
AFCON. Ah.
Yaani tutavurugana hapo. Iwe watakaopewa wasimamie watunyime show au watupe, tutafanya wenyewe.
Okay.
Kinyamwezi kabisa. Sasa mimi nao kodi namba 2. Jana tulikuwa tunazungumza mtaani, though ilikuwa ni lini hii? Hii ilikuwa ni, ngoja niangalie hapa.
Hiyo ni jana au?
Mazungumzo ya jana na arifa kutoka kwenye kitu kimoja hapa.
Okay.
Tulizungumza nikashare na watu, nikawa nimeandika wakati wimbo wa Mbosso Khan darasa la 7 ulipotoka. Nafikiri tuliutambulisha sisi hapa, tukapiga story nyingi sana.
Yes.
Sasa wakati Mbosso ameachia ule wimbo, nafikiri siku moja au siku ya pili ule wimbo ulipiga views milioni 1 YouTube.
Okay.
Unanielewa bwana? Na baada ya pale mimi niliandika kitu nikasema bana, Mbosso amechapa views milioni 1 per day ndani ya masaa 24.
Ndani?
Lakini hamna mtu yoyote ambaye alizungumza, sio online media, so nini, watu wote kama hawajaona kitu. Nikasema mnasubiri akosee ndio muandike bwana Mbosso ashindwe kulipa kodi ya watoto. Mbosso ashindwe nini? Mbona hiki hamsemi? Lakini kuna watu wengine, na nikatolea mifano kwamba kuna mtu kama Ibra, kama Harmonize, Mario pia tulizungumza. Mwanangu views milioni 1 imeenda si mpaka 300,000, lakini watu hawakuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa Mbosso. Sasa jana ndo tukawa tunatizama wimbo ambao uko trending namba 1 kwa jana mpaka kufikia kama kwenye saa 5 saa 6 usiku bado wimbo wa Mbosso ulikuwa uko trending namba 1.
Ndani darasa la 7.
Ehe. Leo pavivokucha Mbosso amerudi namba 2, Diamond amepanda namba 1 na wimbo wa Nitatulizana. Na nielewa vizuri lakini sasa baada ya hii hapa kitu niliposti ilikuwa tarehe 29 Januari. Baada ya wimbo wa Diamond kupanda ule Natulizana namba 1, ukipita sasa kwenye online, baadhi ya online media utakuta watu wameshare. Namba 1, trending namba 1.
Sasa nini kinakushangaza?
Sasa swali langu likawa, mbona kwa Mbosso mkufanya hivi?
Sasa wewe umetoka kusema muda mfupi uliopita kwamba watu wameokota. Au ushasahau?
Aha, kumbe mmekuja za vizuri.
Wewe mwenyewe umetuambia bana kuna watu wameokota, Mwijaku mmoja wapo.
Sasa hapo. Ehe. Kwa hiyo kumbe ukiokota unaenda trending.
Nasema hivi, wewe mwenyewe kwa maneno yako umetuthibitishia hapa na ukashangaa kwa nini simu haijaita upande huo. Mimi nilijitoa. Umeelewa bana?
Eti ulijitoa.
Mimi nilisema a, lakini wewe ulishangaa kabisa mbona simu haijaita?
Hujaokota. Niliona kwambia
Hizo ndo
Ngoma
Tony mwana.
athari zenyewe.
ilikuwa anataka hizo.
Ehe.
Hizo ndo athari zenyewe sasa. Umeelewa? Kwamba kama kijana watu maskini ya Mungu
Hajaokotesha.
hana scandals, hana dramas, hana kiki yoyote, ngoma zinatembea kama zilivyo, organic. Huyo mwacheni huyo.
Tumwache.
Umeelewa lakini eh? Lakini ukiangalia ukweli kama ulivyosema, Mbosso anafanya kazi tu, anakutolea kazi hiyo inaenda zake. Hahitaji kufanya hili wala lile.
Oh.
Kazi kubwa, anafanya kazi kwa bidii, na umeona sasa hivi ana release zile behind the scene ya uandaaji wa video ya Darasa la Saba.
Yeah, truly.
Unamwona yeye anasimama pale kama director na anaelekeza nini kifanyike.
Tuana tufanye hivi, tuondoke mdogo wangu. Sasa ilinishangaza kidogo ile jana. Nikawa namuuliza Tony, nikamwambia 16 umeona, lakini kuna namna Mbosso anatakiwa kufanya labda kwa namna moja ama nyingine, au katukosea. Unajua kwenye
Afanyeje hiyo namna? Hiyo namna amfanyie nani?
aokoteshe, unanielewa bwana?
Ah, okay.
Yani kibunda Kinaweza kikawepo?
Mbosso
Na wakati huo ujue kuna watu wanaitwa TAKUKURU.
taasisi
Ya kuzuia na kupambana na rushwa.
na
Si taasisi ya
TAKUKURU.
taasisi na
kuzuia na kupambana na rushwa.
Si kuzuia.
Kupambana pia.
Maana kwenye kuzuia kuna wanaopenya penya.
Lakini sasa akikuokotesha vipi kama kalamu? Kama yani bwana nimeokota lakini ni kalamu.
Bale, nasema hivi. Kuna ile kwamba Traveler Bank, napenda namna ambavyo kazi yako unafanya, nafurahishwa nayo.
Ndio. Ndio.
Mimi nasema kama Mbosso Khan, hii ni asante yangu.
Ndio. Okay, hiyo ni kalamu.
Hakuna shinikizo.
Hiyo ni kalamu.
Umeelewa kaka?
Ndio.
Hamna shinikizo.
Ndio.
Lakini fanya hivi ili iwe vile. Kunao TAKUKURU.
Huru. Lakini sasa mimi simwambii sasa kwa sababu gani inavyosemekana hata wanaookotesha watu sio wale watu wanaoomba, ni wale watu wenye majambo yao ndio anaona kama nikimtafuta kwa mfano, nitakwambia kwa mfano nikimtafuta fulani, nikimtafuta Dula na influence na watu fulani.
Ndio kaka. Ndio.
Bana Dula sikiliza. Kuna mlio mitatu hapa.
Hiyo ndo mbaya. Hapo hapo tunakukamata. Hapo hapo kwenye mlio.
Sasa si ndo jambo lake. Lakini hata wewe page ni ya kwako Dula, page sio ya TAKUKURU.
Nasema hivi, ukishaokota kwenye page yako sio ni business.
Kuna yeah.
Kunao TRA.
Sasa Tanzania Revenue Authority.
T T. Hiyo T T.
Unanielewa? Kwa sababu kiukweli mimi nilimuuliza siku moja Tony hapa kuhusiana na hizi issue mimi.
Ndio.
Nikasema
Kwani hiyo ni kodi unayotoa? Maana story imekuwa ni ndefu.
ni kodi. Noma.
Lakini tunazungumza kama maskhara hapa, kama tunatania, lakini ni very serious.
Ukimwokotesha mtu ili akuna nini?
Yani kuna mambo kuna mwingine ana uwezo, ana kipaji, hana uwezo wa kuokotesha. Kwa hiyo tunamfanyaje?
Tumsupport hivyo hivyo.
Kama kazi nzuri.
Umeelewa sasa? Kwa hivyo si njia nzuri kutumia hizo ni namna gani vipi ili majambo yako yawe.
Na uweze amini. Sio kitu kizuri.
Umeona kama sisi hapa Crown Media tunasema hapa ni nyumbani kwa kila mmoja.
Yeah.
Uwe nacho usiwe nacho, sisi tunaangalia wewe unafanya nini, uwezo wako uko wapi, ubora wako uko wapi, kipaji chako, kwa sababu najua watu wetu wanatusikiliza wana haki ya kupata kazi nzuri.
Oh yeah, truly.
Ndio maana Kayumba leo tuko naye hapa.
Kabisa.
Umeelewa?
Brain food.
Kayumba kaja na anaitwa nini yale?
My
Ma aprons ya kuvaa.
Hiyo hiyo.
Tunavaa na mimi kanivalisha, mimi nitavaa mdogo wangu na kusupport.
Huja okota.
Sija wala sifikiri kukosa.
Mkiri kokota.
Yani sana sana hapa mimi ndo inabidi aniuzie ile EP niinunue.
Okay. Lakini vipi Kayumba akakwambia Dula bana, mimi pale kwenye peji yako naomba nikuokoteshe hichi hapa na nipostie ile jambo langu, najua ni jambo langu litaenda.
Umeona utofauti wetu sasa?
Lipigie pigie kelele kidogo huko, ukifika kule kama juzi ulivyokuwa kwenye tuzo za Tafa pale ungepitisha. Jamani, lakini pia ndugu zangu msisahau kusikiliza pia hii pia Kayumba inaitwa Brain Food.
Hapana.
Hawezi kufanya hivyo.
Haiwezekani kwa sababu kila mahala pana shughuli zake na utaratibu wake. Tuzo za filamu Kayumba kafuata nini tena pale mtu
Si unaambia mashabiki.
Mimi naomba niwaokoteshe jamani.
Huyu ndo maneno ya maana. Huyu ndo ana haki ya kutuokotesha. Lete maneno mama.
Naomba niwaokoteshe jamani.
Lete maneno.
Pesa, pesa, pesa ziko hapa. Leo tumeongea pesa, kwa hiyo Betika wanasema wana hasira kweli kweli, wanataka kuwaokotesha kila mmoja. Naomba nikwambie Jumanne hii ni kwenye usiku wa mabingwa Ulaya kupitia Betika. Zama www.betika.co.tz upige hela ambazo hutotafuta na TRA wala TAKUKURU. Jamani, suka mkeka wako ndugu yangu, na mkeka wako ukichanika, cashback bonus itarudishwa mpaka 100% kwa dau lako. Jishindie mamilioni kwa kubeti na Betika. Cheza kwa ujasiri, suka mkeka wenye machaguo mengi upate cashback bonus mpaka mara 100 ya dau lako. Mkwanja upo, wewe, mkwanja upo mezani leo, usiache kupita kwenye mechi kali za UEFA Champions League. Dimbani leo wapo Galatasaray pamoja na Juventus, Benfica pamoja na Real Madrid, Dortmund pamoja na Atalanta, Monaco na PSG. Na kama alivyokuambia Traveler, akajaribu kuweka mkeka wake unyooke kweli kweli. Kama ukiufuata, ukiupindisha kidogo, si wala hatuna shida. Huu tunatoboa eh?
Yaani tunakula hela. Hela ipo.
Ai, unaweza kutupia ubashiri wako muda huu. Ikitokea mechi moja imechana mkeka wako na mechi ulizoshinda kuna odds 25 na zaidi, unarudishiwa dau lako mpaka mara 100. Changamka faster, Betika hakuna kipengele ndugu yangu. Na kukumbusha kuweka pesa Kwenye akaunti yako ya Betika ni rahisi mno. Ingia kwenye menyu yako ya mtandao wako wa pesa, ni Airtel Money, ni Halo Pesa, ni M-Pesa au Mixx by Yas. Mambo yanakuwa mazuri sana. Chagua lipa bill, namba malipo ni 545454. Kumbukumbu namba weka 921. Betika, chaguo la mabingwa, vigezo na masharti kuzingatiwa, na uwe na miaka 18.
Kuzingatiwa. Yes, unazungumza mkeka, mwili unasisimka. Nakumbuka wakati narudi shuleni unamkuta mama anasuka, umeelewa? Mkeka unasukwa kwa mkono. Umeelewa? Kazi ya unaiona kazi kila siku mpaka keka linakamilika. Ndicho ambacho unatakiwa kufanya kupitia umeona maneno haya? Naweza anacho kikapu hapa cha mkeka kimesukwa hicho.
Hichi kikapu hichi kimesukwa hichi.
Kwa hiyo ufundi uliotumika kusuka mpaka tumepata hayo maumbo ndo ufundi unaotakiwa utumike kwenye kusuka keka lako la Betika.
Umeona? Wewe
Lisuke taratibu kwa ustadi.
kwa ustadi.
Siku hizi kwa bahati mbaya tuna ya plastiki ile ina kidogo huo sasa, umeona huo?
Lakini huu ndo wenyewe.
Umesukwa na mkono. Jamaa tumezungumza sana, mimi nataka tuimbiwe kidogo. Tuimbiwe. Jana hapa Bruce alifanya balaa sana jana Bruce.
Ilikuwa noma. Ilikuwa noma.
Bali niitie huyo kijana hapo.
Bruce kazi alifanya.
Niitie huyo kijana. KAYUMBA yuko hapa jamani. Mbitu aimbe. Mwambie leo bidi uimbe sana. Imba. Unatakiwa uimbe mno kaka. Niitie kijana huyo. Bidi tuimbe. Hatuendi popote, tuko hapa hapa.
Kayumba.
Yo, ugeni wa KAYUMBA upo hapa na break yetu itakuwa ni sauti yake.
Okay.
Utulivu wetu, break yake ni kutuchapia sisi burudani tusikie raha bana.
Ndio.
Nimepewa ile dubwana la kuvaa, nitalivaa muda si mrefu sasa hivi. Brain food, chakula cha akili. Karibu hapo bwana KAYUMBA. Kaa hapo tuimbie hapa, tuko tuna mjadala mzito, kwa hiyo tumezungumza mno, nataka tuondolee kidogo sumu ile. Visikilizio hivyo hapo mdogo wangu. Afu bwana tupatie raha. Wewe sijui utafanya nini, fanya uwezacho. Nilikuwa na gitaa hapa, tamani kama tungekuwa na ala fulani ichapwe.
Ingepigwa vitu, vingepigwa vitu. Sema sasa
Kwani una gitaa la nani la mtandaoni? Kuna namna unaweza kufanya. Ndio maana nasema put your hands up for DJ Chick.
Si ndio?
Ukiwa na DJ Chick ambaye kinachoharibika bana.
Ah, kabisa kabisa.
Kuna namna huwa wanafanya ma DJ ili ladha ipatikane.
We.
Uko sawa mzee?
Sawa kabisa kaka.
Karibu kwetu bana.
Asante sana. Hapa ni nyumbani kabisa.
Na hapa ni nyumbani kakaangu, na hivi unavyotuona sisi huwa tunaanza kazi hapa mchana, na kwa bahati mbaya mara nyingine huwa tunaingia humu ndani bado hatujapiga vianda.
Yeah.
Kwa hiyo tukiwa na mavazi umevaa, kuna namna unatunyanyasa kihisia.
Vuruga.
Bana.
Ah, bwana, yote kheri.
Lakini yote kheri.
Hii ni Brain Food, nimewaletea Brain Food Crown kwa sababu juzi tu nimetoka kwa EP yangu, so nikaona nifike hapa pia kupata baraka za Crown FM.
Nzuri, nzuri, nzuri hiyo.
Yeah.
Na mimi ngoja nitie viwalo vyangu. Hapa ni nyumbani, tuna support vijana.
Yeah, bwana, zipo zingine kama madam unataka pia unavaa itapendeza pia.
Ah, okay.
Hii hapa jamani, Brentford hapa tunapiga
Brother.
Ah.
msosi.
Yeah.
Ni hatari.
Kijana wetu huyu bana.
Si ndio?
Brain Food ni EP ambayo tumekuwa tukizungumza na wakati fulani tulikuwa tunaichapa kwenye inbox tukashangaa kidogo, tracks zimekuwa nyingi mno.
Yeah. Yeah.
Ni kama unaijaribu kuifikia album na ukatoa mkono ukasema hapana, mimi naenda na EP.
EP.
Sijui ilikuwaje, maswali tunayo mengi.
Yeah.
Kabla ya maswali inabidi tupate ladha kwanza. Siki kunalo jambo lolote hapo?
La karibu ambao unaweza kulifanya.
Karibu. Wakati Chika anajitafuta, tuchapia hata kapela kakaangu, hamna mbaya.
Okay.
Sitasikia raha tu.
Ulinibadilisha pale uliponiona fala, ukanivika tabia zisizo zangu, kupita peku bila ndala. Ulinibadilisha, inauma soma siala, kupenda kutunza kisicho changu, bora ngekuwa na matala. Nilipokuwa na wewe kibaya uliniaminisha, tutapunguza yetu madhaifu, kaongeza mapicha picha. Kama ungeanza vizuri tusingefika hapa, ungeanza nisikiliza usingetoka kapa, ungeanza kunielewa ngekuelewa, ungeanza wewe ningekufuata wewe.
No. Raha ipo bwana. Leo asikwambie mtu, raha zinapatikana hapa.
Hiyo ni miongoni.
Bwana kakangu Dula anapenda sana muziki sasa.
Sasa ndo shughuli zetu kakaangu.
Yaani kwa hilo.
Mpira si uwezi. Ndafanyaje?
Pia.
Mambo ya nini? Simo, ngumi, lakini tuna enjoy tukisikiliza muziki.
Yeah.
Hiyo ambayo umetoa sasa hivi inapatikana kwenye EP, sio?
Yeah, ipo kwenye EP, ni nyimbo namba 1 inaitwa Ungeanza.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Tuko sana hapa babu, muziki bana raha.
Bwana.
Wewe Travel usikii burudani, usikii raha.
Si ndio maana nimekaa na jaribu kama kumeditate.
Bana.
Unaelewa bwana, kusikiliza vocal nzuri.
Hatari. Hapo kodi ushalipa. Uhusiano limenyoka.
Aya, kwenye swala uhusiano hapo sasa ndio mchakato. Halina mbambamba.
Bana. Alafu jana nakwambia TANESCO hawajaleta mapepe.
Kama jana umetaka kunisumbua wale.
Umeelewa? So tuko na Kayumba, yuko na EP yake inaitwa Brain Food ambayo ina track karibu 12.
Oh, no.
Ngapi zipo?
Ina track 9 tu.
9.
Brand Food, yeah.
Oh yeah, track 9 si haba, ni track nyingi sana kwa EP. Tumezoea EP na track imezidi sana 4, 5 umo, umeelewa?
Kama 7.
Lakini kuwa na track 9 maana yake ni kwamba karibu unakimbilia kufika kwenye album.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na sijui, lakini hukuona kuna sababu ya kusema ngoja tuongeze profile yetu ya kuwa na album nyingi zaidi tofauti na hizi EP.
Album, yeah.
Lipi lilikusukuma au lilikupa hamu ya kuja na EP na ukaacha mpango wa album?
Kwanza mimi ni EP yangu ya pili. EP yangu ya kwanza niliachia kama miaka 4 nyuma hivi, inaitwa Sweet Pen.
Okay.
So hii ni EP yangu ya pili. Nikasema EP yangu ya pili niijaze kidogo ngoma ambazo mimi mwenyewe nimeimba. Ndio maana humu hamna collab nyingi sana, collab zipo mbili tu. Kama sio mbili kama tatu hivi, sababu kuna collab Malaika nimefanya na Slay, kuna collab nimefanya na Kontawa inaitwa Nachoka, lakini pia Niaminishe pia ina collab yake.
Nachoka na Malaika, yeah? Huyo Malaika na Slay. Yes, Nachoka, yeah.
So nimefanya hivi kwa sababu hii ni EP yangu ya pili, lakini pia ni ya mwisho pia.
Daddy West.
Sitakuja kuachia tena EP baada hapa, nitakuwa natoa tu maalbum na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
So ndio maana nikaona nitie ngoma watu wamsikie Kayumba, sababu muda mrefu sana pia hawajanisikia na vitu kama hivyo.
Ukija kutoa EP tukuchape. Maana umesema ndo ya mwisho kwa siku
Ama huwezi jua.
Yeah.
ukipendezwa, unajua kuna ngoma fulani hivi ambazo huwezi kuziweka sehemu yote, lakini you just want watu wasikie kitu ambacho umetuandalia.
Kiukweli hii itakuwa ndio EP yangu ya mwisho.
Okay. Sawa.
Nitakuwa naachia album lakini pia na magoma tu.
Siku hizi kuna
Sawa.
Yeah.
utaratibu wa kutoa receipt. Itafika muda unatoa receipt, unakumbushwa kile ambacho ulisema. Ulikuwa unataka kusema nini mzee wangu?
Yani ilikuwa imenishtua alivyoniambia EP na ngoma 9. Lakini huku nikiangalia naona ngoma 5.
Kwa bahati mbaya mwanzo umesema 12, ni 9 tu.
Yeah, ni 9 tu.
Lakini hapa naziona ziko 5.
No, zipo ni 9 zote.
Sasa ndo najiuliza hizi.
Ukifuatilia kwenye list zote unazipata 9.
Ndo hapa nilikuwa najiuliza hizi 4 zinapotelea wapi?
Okay, ya kwanza tumeisikiliza ni Ungeanza na ile ina kila sababu ya kukaa namba 1 kwa kweli. Ina sound vizuri na imefungua poa sana. Haya ni katika yale magoma ambayo huwa yanabaki tu studio, wasanii wana rekodi sana na sio tunaamua kuchukua 2 3 tunaweka pale, ama ulikuwa ni mpango maalum kwamba naingia production kuitengeneza EP yangu?
Mimi EP yangu nimetengeneza kama mwaka mmoja mzima, yani nimeingia kabisa production. Sijakaa kuangalia nyimbo gani ambayo nimefanya ipi itafit na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi naamini kwenye sound inabadilika kila siku, kwa sababu muziki unabadilika, generation inabadilika. So kama msanii inabidi kila siku uangalie wenzako wanafanya nini na ufanye kitu gani. Yeah, so hizi ni sound mpya tu ambazo nimefanya kipindi hichi. Yeah.
Sasa hivi nikichukua EP yako tukaipeleka kwenye tuzo kubwa duniani, hawataitem kama EP kutokana na wingi wa ngoma zilizopo, wataitem kama album. Unanielewa vizuri eh? Lakini sasa hivi ukiangalia watu wanaotoa EP wengi wanategemea kupata fedha kupitia digital platforms. Unanielewa vizuri, kwa maana ya DSPs. Na ndio maana watu wengi unakuta wanawekeza nguvu kufanya investment kubwa kwenye digital, kufanya media tour, kufanya promotion ili ziende kule, watu waende wakastream, wakafanya nini na nini, watengeneze kipato. Najua sasa hivi Kanumba, Kanumba, Kayumba actually majina yanafanana yani. Na mara kwanza pia alisema huyu Kanumba. Najua sasa hivi Kayumba yuko vizuri. Mimi nishakutana naye mikoani kule tunapiga tour chaka tu chaka, pesa inaingia. Lakini pia nikakumbuka wazi, nikakumbuka Kayumba Alishaga kulaga pesa za kutosha tu yani. Sasa hivi pesa ipo, ana uwezo wa kuwekeza kabisa vizuri, akafanya media tour na nini. Majuzi kati amekuja Bebe Cool hapa ana promote EP yake. Kina sijui nani wana promote EP zao. Umetengeneza msingi gani kuhakikisha tunaipromote EP, tunaweka nguvu ya kutosha, uwekezaji unakuwa wa kutosha ili EP tulipe?
Kwanza ngoma kali. Unajua huwezi ukapromote kitu ambacho hakiwezi kusapotiwa na watu, kutokana na unapotengeneza muziki mzuri ndo unapopata nguvu hata pia kusupport kitu chako kizuri. Kwa hiyo mimi kwanza naamini muziki wangu, naamini muziki ambao niliotengeneza ni muziki ambao watu watausikiliza na wataupenda. Kwanza hicho cha kwanza. Lakini cha pili nimejipanga na uongozi wangu pale ambapo tunaweza, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba ni matajiri tutafanya promotion ile kitajiri inavyotakiwa au muziki wenyewe unavyotakika. Mimi bado sijafikia huko jamani.
Hawezi kuokotesha watu.
Mimi ni mpambanaji.
Kuwaokotesha watu yani Kayumba huwezi. Wenzako wanaokotesha watu ujue.
Unajua hivyo vitu hivyo vitu vinawezekana kama pia we mwenyewe una nafasi fulani ya kufanya hivyo vitu.
Au hauna marafiki wewe wana michezo?
Ya, kama mimi kiupande wangu napoweza kufanya nafanya, kwa sababu siwezi kusema eti nimekosa kabisa, sina kabisa, haiwezekani. Kwa sababu kila siku nafanya kazi na watu wanaona nafanya kazi na vitu kama hivyo. So kwenye nafasi yangu ya kusapotiwa na mimi pia lazima ni support watu.
Na okay.
Yeah, kwa hiyo ipo katika kusupport tu ni kawaida.
Yani kwamba wakubwa wanaweza wakasema labda wakaokotesha tu milioni 5, lakini Kanumba anachapa laki mbili mbili, laki moja moja, tunaondoka.
Kila mtu anafanya kila kitu na uwezo wake. Yeah, kila
Pana track 9 kwenye EP ya Brain Food ya Kayumba, lakini hatuna uwezo wa kuzicheza zote, lakini mimi
Ndio.
Yeah.
natamani tuimbe sana leo. Unaelewa, tusizungumze mno.
Basi tutaimba.
Maongeza kidogo.
Ukiacha hii track ambayo tumeanza nayo, ungeanza ipi nyingine ni unadhani ni sahihi sisi tuisikilize?
Na kuwaza pia ni ngoma kali pia.
Na kuwaza.
Yeah.
Put your hands up for DJ Chick. Na kuwaza, usio? Kwa nini na kuwaza? Hebu tueleze kidogo kuhusu hii kazi.
Na kuwaza kwanza kwa mwezi huu ndo mwezi wake, ni mwezi wa mapenzi, naelewa, na kuwaza imekaa fulani kimapenzi zaidi, unamwimbia mpenzi wako, so
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Tu inaitwa Na Kuwaza. Muziki fulani wa kikubwa umetulia. Linapigwa rumba fulani la utulivu, hauna mapepe.
asante sana bro.
Unaimbiwa vitu vizuri, unapata utulivu. Umenipa habari na nimekuona pia ukipata kufanya tour Kenya, na bila shaka umefarijika sana kwa yale ambayo umeyaona pale Kenya, namna ambavyo wanasikiliza muziki wako, walivyokupokea, unaweza kutueleza kidogo?
Yeah. Sana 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 sana. Sana. Yeah. Mimi Kenya ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika, lakini kiukweli mapokezi yake ni makubwa sana. Wameni treat kama msanii anavyotreatiwa, msanii mkubwa, lakini pia hata nilipata bahati pia kutembea kwenye media za Kenya. Watu wanapiga simu kabisa, wanajua nyimbo zangu, wanasikiza nyimbo zangu sana. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, nimeona kabisa nimevuka kuna pahala kidogo.
Oh yeah, kwa hiyo unahisi kabisa kwamba ilikuwa ni wakati sahihi sana wa wewe kufika Kenya na kukata kiu za mashabiki wa Kenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa upande wa show vipi Kenya?
Kwa sababu ni mara ya kwanza na mimi na uongozi wangu tumeenda hivi, nafikiri tutatengeneza connection nzuri na tutarudi tena kwa mara nyingine, tutafanya show kwa sababu tushajua watu wanatufahamu na nyimbo zetu wanazifahamu pia.
Yeah. Yeah.
Wanasupport pia muziki wa Kayumba. So naamini kama tukienda tena sasa hivi tukienda show tutapata watu.
That's good. Kwa hiyo hii brain food ndo tunanao mpaka mwezi wa ngapi mwenzangu?
Bado nakuwaza.
Bwana, hii inabidi tuende nayo mpaka Ramadhani inaisha, mpaka miezi mitatu minne mbele.
Okay. Aha.
Mziki usikilizwe.
Muziki usikilizwe.
Bas.
Yeah.
Mimi leo ninataka burudani tuimbe kaka.
Tuimbe tu.
Wewe tena?
Bana, una track gani nyingine?
Bwana, ona.
Hey.
Piga picha basi, piga picha. Unajua hiyo kinani kinazunguka sana mtandaoni sasa hivi.
Embi.
Cameraman basi.
Cameraman basi.
Tuko na J Max humu ndani anazichapa, zinachapwa kweli kweli.
Basi kameramani.
So utapata kuziona baadaye kupitia page ya Crown FM TZ pale, usiache kupita.
Woo.
Hii inaitwa vipi?
Inaitwa Nachoka featuring Kontawa. Yeah.
Okay.
Oho, leta maneno, leta maneno chini.
Verse ya pili utaniachia Kontawa brother.
Hiyo unachapa kama ilivyo, wala sio na shaka, muda tunao.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.